Wanawake wengi wanapata shida sana kipindi ambapo wanakuwa wamepatwa na changamoto za hormone imbalance. Hormone imbalance ikitokea mara nyingi huwa inaenda kuharibu mzunguko wako wa hedhi. Kwa hiyo hormone zisipokuwa sawa, ni lazima tu utapata changamoto ya hedhi kutokuwa sawa, kwa sababu kuna homoni nne ambazo zinafanya kazi kwa pamoja, ambapo ikiwemo kuna luteinizing hormone, naona kuna follicle stimulating hormone, kuna progesterone, lakini kuna estrogen. Estrogen na progesterone zinafanya kazi ya kutengeneza ama kucontrol ule ukuta ambao unakuwa tunasema ni lining of uterus, yani endometrium, ukuta ambao unakwenda kwa ajili ya kubeba mtoto endapo ukiwa umeweza kufanyaje kupokea mbegu za mwanaume zikakutana pale na yai, ina maana ule ukuta ndio unafanya kazi ya kufanyaje kuhakikisha kizazi kinafunga, mtoto anakuwa safe. Unaona sasa, ili haya yote yatokee, homoni hizi lazima ziwe sawa, lakini pia follicle stimulating hormone na luteinizing hormone zina control toka kwenye uzalishwaji wa yai mpaka lile yai kuja kutolewa. Luteinizing hormone ina control yai kuweza kutoka kule kwenye mji wa mayai kwenye ovaries, lakini follicle stimulating hormone pia inafanya kazi ya kwenda kutengeneza follicles kwenye mji wa nini wa mayai ambako ni kwenye ovaries. So lazima hizi homoni ziweze kuwa sawa ili wewe uweze kupata hedhi zako vizuri. Kwa hiyo kama una tatizo la hormone imbalance, lazima kwanza uhakikisha unaenda kutibu changamoto hiyo ili uweze kupata hedhi ambazo zina mpangilio. Kwa hiyo take care, endelea kufuatilia, nitaendelea kukupa elimu zaidi ili uweze kuwa salama na uweze kuwa safe kabisa katika mfumo wako mzima wa uzazi. Asante sana,